Rafiki mpendwa na mtazamaji, na kukaribisha tena katika channel yetu hii. Mungu akubariki sana mahali unakopatikana kwa wakati huu, ubarikiwe na Bwana. Tumekuja tena na somo nzuri ambalo limeshatolewa katika channel za wengine huko wahubiri, lakini nilipendelea nipate kutoa somo hili kwa ajili ya kusaidiana na wewe ili tena tuendelee kubarikiwa pamoja. Tunakuja na kichwa cha somo kinachosema wakati ninapoomba mtu anaweza kuwa namna gani? Position ya kuchukua wakati wa maombi. Hiyo ndiyo kichwa cha somo. Mfumo wa maombi, tunaweza kamata position gani katika maombi? Kwani kwa wakati huu kuna mabishano mengi katika Ukristo, katika ulimwengu wa Ukristo. Wengi wanasema tupige magoti, wengine wanaamini kuwa kila ombi lazima usujudu, wengine wanasema kila ombi lazima upige magoti, wengine wanaamini kusimama, inabidi yule anayeomba vizuri ni yule anayesimama. Lakini swali, tuwe namna gani katika kuomba? Acha tuanje, Biblia inasema nini kuhusu jambo hili la kuomba? Uwe na hali ya namna gani katika maombi? Kwani na leo kuna yule ambaye nilimwona mahali fulani akasema siri ya kuomba inabidi ombi linalosikika ni lile ambalo lilitolewa mtu anapopiga magoti. Ndio maana kwa kuombea chakula anapiga magoti. Unamkuta sijui ameonana na kitu kisichokuwa kwa usawa kwenye choo, unamkuta anapiga na magoti kwenye choo. Unajiuliza sasa, wewe kuna nini? Unapika mahali kote kote anapopita ni magoti, chakula ni magoti, kwenda choo ni magoti, akitaka omba kwenye mahali pa kutaka nawa dushe, unamkuta anapiga magoti. Najiuliza tuko hali ni namna gani? Jambo la kwanza tuongee kwanza kuhusu kupiga magoti. Biblia inasemaje katika mfumo sahihi ama position inayokuwa sahihi kwa ajili ya maombi? Tuanze kwanza kwa mfumo moja kwa moja kwa moja, baadaye tutamaliza zote tutakuwa tumemaliza. Jambo la kwanza, kupiga magoti. Mfumo huu wa kupiga magoti unaonekana sana katika Biblia, na hata leo jamii kubwa ya Wakristo wanaamini jambo hili. Kuna watu kadhaa Biblia waliotumia pia hili jambo la kupiga magoti, hii position ya kupiga magoti. Kuna wengi walitumia ya kupiga magoti, na kuna wale ambao walitumia kupiga magoti kama wa kwanza Danieli alipiga magoti wakati alipokuwa akiomba katika Danieli 6 aya yake ni ya 10. Utakuta wa pili ni Stefano. Stefano kabla ya kufa kwake alipiga magoti akaomba, kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume 7 aya yake ni ya 60. Matendo, Stefano kabla ya kufa kwake alipiga magoti akaomba. Matendo ya Mitume 9 shairi lake la 40 alipiga magoti. Tunaona mtu mwingine ni Paulo, wakati anawaaga waumini wenzake alipiga magoti, na ni wengi. Huyu Paulo ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20 aya yake ya 36 alipiga magoti. Kupiga magoti ni ishara ya kuonyesha ukuu na uwezo uliozidi kwako kwa yule aliyeko mbele zako. Yaani ni ishara ya kuonyesha unyenyekevu na kuonyesha ukuu na uwezo wa yule anayekuwa mbele yako, yule unayempigia magoti, yani Mungu wako. Ndio maana katika ibada za zote, yaani za binafsi ambazo tunatoa mara nyingi, ni fursa kwetu, ni okazio kwetu ya kipekee ambayo tunatakiwa tupige magoti kwa ajili ya kumwabudu Bwana Mungu wetu. Ni kwamba hii ni fursa ya pekee ambayo tumetolewa kwa ajili ya kupiga magoti. Na jambo lingine, mfumo mwingine ama position nyingine ambayo inapatikana tu katika Biblia, kunakuwa position ya pili ni kusujudu. Hii kusujudu ni pale ambapo mtu anapiga magoti anapoinamisha uso wake mpaka chini kwenye udongo ama mahali ambako anapigia magoti anaabudia, na mkuta anapiga magoti na hapa hivi, hapa kwake kunafika chini, uso wake chini katika kusujudu. Inaitwa kusujudu. Hii ni jambo la pili katika kuomba, na position hii inaonekana katika kitabu cha Kutoka 34 aya yake ni ya 8. Anatuambia Musa akafanya haraka akainamisha kichwa chake hata inji akasujudu. Hii inaitwa kusujudu. Mara nyingi yalikuwa yanafanyika pale ambapo watu wanaona Bwana ametenda jambo la kushangaza. Hii kusujudu ilikuwa inafanyika sana katika Biblia pale ambako Mungu mwenyewe ametenda jambo la kushangaza, walikuwa na msujudu. Ndiyo maana hiyo inapatikana kwenye kitabu cha Kutoka 34 aya yake ni ya 8. Utapata jambo hili hapa, na jambo hili utakuta kwamba watu ukiona wanaabudu hivi usishangae, inaonekana katika Biblia na Kutoka 4 aya 31. Angalia pia Yoshua 5 aya ya 14, pia na kitabu cha Waamuzi 7 aya yake ni ya 15. Hakuna mahali popote kwenye Biblia palipotolewa amri au sheria ya kusujudu, ila moyoni mwako wakati unaomba ukijisikia unasujudu. Kusujudu, unasujudu. Hakuna mtu wa kukuhukumu, maana wewe ndiwe unajua kwa nini unafanya hivyo. Usiwalazimishe pia na wengine, kwa sababu wewe umejua, umeelewa. Usilazimishe watu kufanya jambo hili. Tuende jambo la tatu, position ya tatu katika kuomba, position ya maombi, mfumo wa maombi. Position ya tatu ni kusimama. Hii sina haja ya kueleza hili jambo sana, hatuna haja ya kueleza jambo hili sana, maana kila mmoja wetu unajua kusimama ni nini. Tulipokuwa shuleni walituambia hivi, mwalimu anapokuja ama kiongozi akiingia, kiongozi wa shule, kuonyesha heshima yetu, walituambia tuwe tukisimama. Na maana yake kusimama ni heshima. Yaani, na tunaposimama katika maombi ni kwamba tunaonyesha heshima yetu kwa Mungu. Tunaonyesha heshima yetu kwa Mungu yule tunayepelekea mahitaji yetu. Na je, Biblia kuna wale waliosimama katika maombi? Acha nikuambie katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili, ukianza kwenye sura ya 5 unafika mpaka sura ya 13, utakuta hapo kuna mfalme Yehoshafati aliyefanya maombi yake akisimama. Tukienda katika kitabu cha Samueli ya kwanza 1 aya yake 26, utakuta kuna Ana katika kuomba kwake alisimama. Ukiona Ayubu pia aliomba akiwa amesimama katika Ayubu 30 aya yake ya 20. Utakuta pia na Yesu aliwaambia wanafunzi wake wanaposimama kuomba wasamehe wale walio wakosea. Hii ni kwamba kitabu cha Marko 11 aya 25 kinatuambia Yesu alipoambia hivyo wanafunzi ni kwamba alijua kwamba kuna wengi ama kuna wale wanaosimama wakiomba. Ni kwamba unaposimama kwa kuomba ni sherti ujiulize, uwe tayari kwanza kusamehe wale waliotukosea. Ni kwamba hivyo kusimama wakati wa kuomba ni kutambua ufalme wa Mungu na kuamini kwamba ni yeye anayetupa mahitaji yetu.
Mtu asikudanganye tupige magoti kila wakati, tufanye hivi kila wakati. Kuna wale katika Biblia waliomba wanaposimama. Kumbuka pia watu wa kale walipopata neema ya kuongea na mfalme walisimama, na tunapokuwa na wakati wa kuongea na mfalme Mungu wetu, kuna muda ambao tutasimama na kuna muda ambao wa kusujudu, kuna muda ambao utapiga magoti. Kuna jambo lingine, position nyingine ni kukaa. Mtu anaikala tu. Position nyingine ya maombi ni kuikala. Na hii position ya kuikala kuna mambo haya hapa. Baadhi ya watu walipoonekana wanaomba huku wamekaa, walionekana hawana heshima kwa Mungu. Hata wengine wakalaumiwa, nyie mnaombaka Mungu na ikala yetu badie. Yani bon, hatujui ni nini kilichotokea, lakini je, mfumo huo unaonekana mahali kote? Tuone katika Biblia inavyotaja maandiko inasema nini katika mfumo huu ama hii position ya maombi unapoikala. Mfumo huu mwingi katika Biblia hauonekani mara nyingi, hauonekani mara nyingi, lakini Daudi alitumia hii position ya kuikala katika ya kuikala anapoomba katika Samueli yake ni ya pili 7 aya yake ya 18, ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana. Samueli ya pili 7 aya yake ya 18. Yaani hii kuikala pia ni mfumo ama ni position pia ya maombi kulingana na hiyo shairi ambayo tumeisoma. Kwa nini kuikala pia ni position nzuri, nayo ni position ya maombi? Kwa sababu la kwanza, kuikala unapoongea na Mungu ambaye ni baba wetu ni ishara ya urafiki. Yaani umemchukua kama rafiki yetu wa karibu. Baba ni rafiki wetu wa karibu. Ndiyo, ya pili ni kwamba mfumo huo ulitumika pale ambapo watu walihitaji muongozo kutoka kwa Mungu, walihitaji kuongozwa na Mungu wakakaa, kama kitabu cha Ezekieli 8 aya yake ya kwanza na Ezekieli 33 aya yake ya 31. Position ya mwisho tunapotaka kufunga somo letu hili ni kwamba kuna pia position ya kulala. Position ya kulala. Position ya kulala pia inakuweko. Na hii tunaona hii ya kulala katika Biblia, lakini si watu wengi nayo pia. Lakini watu wanaamini leo kwamba ukiomba unapolala maombi hiyo haifiki, haitajibiwa. Lakini mbona kitabu cha Zaburi 163 aya ya 6, tusome hapo. Zaburi 63 aya 6 inasema, ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Mungu abariki neno lake. Yaani pia namna Zaburi 63 aya 6 inatuambia hiyo position ya kulala ni kwamba hapa unaweza kuomba ukiwa umelala na sauti yako isisikiwe na mtu, ila unatafakari moyoni mwako na kuongea na Mungu wako. Rafiki mpendwa, kumbe hata katika usingizi umelala unakuta kwamba wapembeni asikie ni nini kinachoendelea, unaweza kuomba na atasikia. Na katika mfumo wowote inabidi tujue kwamba kile kinachokusukuma uombe, kinachopatikana moyoni, hiyo uhusiano wako na Mungu ndicho kitu kizuri kuliko mfumo wowote ambao utautoa. Maombi haya ya kulala ni kutafakari kwa neno la Mungu unapomwomba Mungu kitandani. Lakini katika mfumo wowote, tafadhali sana usije ukajiona wewe umekuwa bora kuliko mwingine, au umeona mfumo mwingine ni bora kuliko mwingine. Elewa, position hizi zote zinaonekana katika Biblia na Mungu anataka tuelewe ukweli. Biblia iko wazi na Roho Nabii iko wazi. Mungu akubariki rafiki mpendwa na kushimamie kuendelea kufuatilia Kwa jina la Yesu Kristo, amena.